Naam, Uncle Mambi.
Gumbo director.
Naam.
Ah, mimi siamini kama kweli umeoa shehe wangu.
Kwa nini hauamini shehe?
Haya mapicha picha ambayo nakutana nayo Instagram yananitisha.
Ah, kuna mapicha Instagram?
Mapicha picha mengi nimeona hapa, Johari ameposti.
Ah.
Imekuwa trending sana kaka, hongera.
Oh, asante sana, asante sana.
Kaka, sio movie kweli, mnatengeneza movie mnaanza kuwaongopea watu jamani, ama ndoa ya kweli kabisa?
Kaka, movie gani kaka?
Kwa hiyo ndo kuniambia kijana mwenzangu ulikuwa kwenye mahusiano na Tabu muda mrefu.
Kama haujui kusoma hata picha uoni?
Ah, inawezekana kama na changamoto ya macho.
Mambi. Ah, inabidi utazame tu kwa jicho la pili.
Basi sawa, nimekuelewa kijana mwenzangu bwana, muda mrefu na umeshindwa hata kunipa mwaliko.
Ah, haikuwa hivyo, tulitaka tu iwe chini kwa chini, ila kama unavyojua wasanii na picha tena ndo imekuwa hivyo.
Kwa hiyo kipindi kile unakuja naye kwenye kipindi ndo uko naye kwenye mahusiano.
Zamani.
Tulimpataje sasa shemeji?
Sasa wewe unataka nikupe mbinu ili ujue au vipi? Sijakuelewa. Unaniuliza nilimpataje kweli?
Ndio sasa wanaume sisi, na mimi weza nikazitumia hizo mbinu na mimi nikapata mwanamke wa kumuoa shekhe.
Ah, nilimpata kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo kazi ndo zimetuweka pamoja mpaka tukaoana.
Sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ndoa imefanyika wapi?
Ndio. Tabata.
Tabata kwa nani?
Tabata kwangu.
Oya mwanangu, sina kamburati.
Oya Mambi, kwanza hebu niambie unanirekodi au unafanya nini?
Ah, kaka mimi naye familia bana.
Unanifanyia interview eh? Ah, usiogope, kawaida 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 Mambi.
Ndio, mimi najua mimi mara ya kwanza na mwisho kuja studioni kwako ilikuwa hapo kwenu.
Wewe ni familia yangu. Ndio.
Leo inaniambia uko Tabata. Uko Tabata kwa nani?
Ah, nimepanga sasa kule nyumba ndogo huku nyumba kubwa.
Gumbo la mimi siamini.
Sasa nifanye nini kaka?
Kwa hiyo ndoa ikafanyika kwa nani?
Ndio imefanyika kwangu nilipopanga.
Haya bana, sasa hivi uko Sinza.
Yeah.
Ah, okay. Imefungwa lini ndoa?
Ah, juzi hapo, juzi kati.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni mume halali wa Tabu Mtingita.
Ya.
Haya bana, ikawe heri, Mwenyezi Mungu awabariki kwenye mafanikio ya ndoa yenu mpya.
Mpya inshallah.